Wakati Patrick Aussems anapata kandarasi na Simba, tulitaarifiwa kwamba malengo aliyogewa ni mawili. Moja ni kuhakikisha Simba inatinga hatua ya makundi na ya pili ni kuhakikisha Simba inatetea ubingwa wake wa ligi kuu soka Tanzania bara. Patrick Aussems amefanikiwa hilo, kutinga hatua ya makundi. Haijalishi amefika wapi, lakini kati ya malengo aliyopewa amefanikiwa. Upande wa pili yuko nafasi ya 4 akiwa na alama zake 33 chini ya KMC, Azam na Yanga akiwa anaongoza. Nafasi ya Simba kutetea ligi, ubingwa wa ligi upoje?
Kwa sababu hajacheza tunaweza tukampa 50%. Lakini pia kwa sababu hajacheza anaweza akaokosa pia 50%. Bahati mbaya sana, moja ya eneo ambalo linatusumbua, moja ya eneo ambalo linatutesa kwenye ligi ya Tanzania ni swala zima la mfumo wa ratiba. Unaweza ukaona mpaka dakika hii ni kwamba ratiba haikubalance. Ratiba inawafavor watu fulani wametangulia mbele, watu fulani wako nyuma. Inakuwa ni ngumu sana kwenye football unapokuwa unacheza na mtu ambaye mko kwenye level moja, sababu kwenye ligi timu zote ziko kwa ligi kuu ziko level moja. Kwa hiyo haijalishi nani yuko mwisho na nani yuko juu, lakini wote wameingia ligi kuu kwa sababu ya uwezo wao, kwa maana walipigana kwenye ligi daraja la kwanza wakapanda huko juu, ukiondoa Simba na Yanga ambao wapo miaka nenda rudi. Sasa kwa mantiki hiyo, kitendo cha kuacha sana na yeye akiwa kwenye assignment nyingine au mission nyingine ya mabingwa barani Afrika, manaka anacheza chini ya shinikizo. Kwa hiyo na wasiwasi kama atazidi kuachwa kwa alama nyingi, itamfanya acheze bila kuwa na mipango thabiti kwa sababu ya pressure. Ukishakuwa na pressure siku zote binadamu huwezi kufanya jambo kwa umakini sana, kwa sababu unafanya vitu kanuni kwa kulazimishwa. Kwa hiyo kama Yanga ataendelea kutanua wigo, Azam akaendelea kutanua wigo, KMC ameonekana kusimama imara, Ndayiragije sasa hivi naona Etienne na vijana wake ni kama amemuelewa falsafa yake, ameleta football style, football playing kama iliyokuwa nayo Mbao. Mbao ikawa timu ngumu sana. Kwa hiyo ameileta KMC. Kwa hiyo KMC kama ataendelea kuwa vile strong, maana ni kwamba Simba atakuwa anapambana na timu tatu mfululizo ambazo zinampa shida. Kwa hiyo ina maana Simba atakuwa anamwangalia sasa hivi target ni KMC, target ni Azam, target ni Yanga. Lakini at the same time timu zilizoko chini yake sio nyepesi kivile. Tunaona Mbeya City wanapambana, tunamuona Mwadui anapambana, tunamuona Mtibwa kama kawaida yake, tunaiona Mbao kama kawaida. Biashara jana imecheza na Yanga, wana shughuli kubwa, wanacheza mpira wa kutosha. Kwa ujumla wake hakuna timu ya kuandalia. Hata huyo Prison ambaye yuko chini sana anajiuliza sasa, katika kujiuliza kule anakuja kukutana na Simba, anaweza kujenga morali. Na bahati mbaya kwenye ligi yote duniani, timu ndogo ikicheza na timu kubwa huwa wanataka kutengeneza record, kubadilisha profile yao na kuweka CV ya aina fulani kwamba tulisema mwaka fulani tukamfunga fulani. Lakini wachezaji pia wanakuwa sokoni wakitafuta fursa ya kuingia kwenye hizo timu kubwa. Kwa hiyo Simba anaweza kusema kwamba kitendo cha kuwa nyuma kwenye ratiba kitamgharimu, kitampa shida sana. Na bado hivyo tunazungumza wachezaji wakiwa wazima, lakini kuna kupata injuries. Sasa wakipata injuries maana yake kikosi hakiendelei kuwa kile, na maana mipango ya mwalimu inalazimika ibadilike kulingana na wachezaji aliokuwa nao ambao wako fit tayari kwa ajili ya kumfanyia kazi.
Okay, Februari 16 nadhani nchi itazizima, haswa kwa sisi wadau na wapenda soka. Miamba miwili inakutana taifa, Simba dhidi ya Yanga ama Yanga dhidi ya Simba. Una lipi la kusema wakati Simba inatoka klabu bingwa na Yanga inaendelea kuongoza ligi ikiwa na nia kuchukua ubingwa tarehe 16 hapo inakutana?
Mechi ya Simba na Yanga kwa Tanzania huwa inakuwa na habari nyingine, kwa sababu unaweza kushangaa timu inaonekana kuwa bora, lakini wale wanapokutana inakuwa ni kitu tofauti. Unaweza kukumbuka mechi ya mzunguko wa kwanza, hakuna aliyetarajia kwamba Yanga ingekuwa na uwezo wa kuhimili vishindo kwa kiwango kile, na kwa sababu kwanza wanataka wana ligi na wana hamu ya kucheza na Yanga, lakini matokeo tu walitoka sare na ambayo kutarajiwa, pamoja na Simba kushambulia sana. Sasa wanapokuja kwenye mzunguko wa pili, maana yake ni kwamba kwanza wameshajiamini, wamesha gain confidence Yanga kwamba tunaweza, lakini la pili wanaongoza ligi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana, na kila mmoja anataka kuja kutengeneza mazingira ya kumwacha mwenzie, sababu kupatia point pale inakusaidia kwenye mentality na kwenye saikolojia wachezaji kujiona kama sasa wameanza ligi na wanaweza kupambana na yote yule, lakini pia na kuwafanya wale wengine wakukimbie, kwa maana kwamba amefunga fulani, amefunga fulani. Sababu tunaamini hizi timu ni kubwa, ni timu nzuri na wachezaji mahiri, lakini pia zina walimu bora zaidi, huenda japo inawezekana walimu wa nyumbani pia ni bora. Ndio maana tunamuona Jaap Stam amewasumbua sana, amekwenda biashara mara amebadilisha upepo na walimu wengine kwenye timu zingine. Kwa hiyo tunasubiri katule yuko pale Mtibwa. Kwa hiyo na hakika hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana. Huwezi kuamini, huwezi kutabiri nani atashinda. Pamoja kwamba mwalimu Zahera ameonekana kidogo kujitofautisha. Amekuja na misimamo yake, anafundisha mpira na mbinu, ni mwalimu mwenye msimamo, anajaribu kurudisha nidhamu. Kwa hiyo kazi yoyote ile, hata wewe ndugu mwandishi, kazi yoyote ukifanya kwa nidhamu, hata kama ingekuwa ngumu namna gani, kwanza unaiona ni sehemu yako, lakini pia unajiona kwamba unawajibika kufanya hiyo kazi. Ni ngumu, ni nyepesi, lakini lazima uifanye, utoe matokeo au upate results.
Okay, labda tumalizie sasa. Shiza Ramadhani Kichuya jana ametangazwa rasmi kuuzwa Misri. Katika ramani na soka letu unadhani sasa linaelekea wapi? Maana takriban wachezaji 14 kwa haraka haraka, kwa tathmini yangu niliwahesabu nikaona wamefanikiwa kupata vilabu nje ya nchi. Sasa katika ramani ya soka la Tanzania sasa tunaelekea wapi?
Ya, niseme ni jambo jema. Kwanza tumechelewa kwa sababu unaweza ukaangalia nchi kama Uganda, Kenya, wachezaji wengine mpaka wanacheza ligi kuu ya Uingereza. Sisi tumechelewa, naweza kusema kwa sababu ya mfumo mzima wa namna kwanza ya kugroom wachezaji wetu, namna ya kuwakuza, namna ya kuwalea, kuibua vipaji. Tumekuwa tuna mfumo ambao ni stable sana. Sasa hapa tunapokwenda ni pazuri, na nafikiri kuwepo kwa kina Samatta, kina Msuva huko kumesaidia wala kupeleka message wakina Himid Mao na wengine wakina Chilunda, Yaya Yazidi na wengine wengi ambao wamekwenda. Sasa hii ni hatua nzuri kwenye maendeleo ya soka la Tanzania kwa ujumla wake. Kwanza kwa faida ya wachezaji wenyewe moja moja, kwa faida ya familia zao, kwa faida ya timu ya taifa, lakini pia kuifanya Tanzania kwenye ramani ya soka la ushindani duniani, kwa sababu wachezaji waking'aa kama hivi Mbwana Samatta. Mbwana Samatta kule alipo, kila mmoja anajiuliza Tanzania iko wapi. Bahati nzuri mwaka jana mimi nimejaliwa kwenda, nimebahatika kwenda Belgium, nikakutana na Mbwana Samatta. Naongea na Mbwana Samatta, unaongea na huyu bwana kila siku, wazungu wanamheshimu. Sasa ile imetubeba kama nchi. Kwa hiyo nasema Kichuya amekwenda, lakini kwa kuchelewa kubwa ambalo inabidi wachezaji wa Kitanzania wanahitaji kulifahamu, wanahitaji kulienzi, wanahitaji kupractice ni kujitambua mapema wakiwa nyumbani, lakini kujitambua uwezo wao, kutambua vipaji vyao, lakini pia wasaidiwe kujengewa uwezo wa mbinu na stadi mbalimbali za kuishi ughaibuni, kuishi mbali na nyumbani. Tumeona baadhi ya wachezaji ni wengi wanakwenda wanarudi. Unajiuliza kwa kipaji hiki mchezaji anarudi kuja kufanya nini? Na akirudi hapa anapotea. Kwa hiyo lazima tukubali hatua, njia pekee ama hatua pekee na sahihi ya kuchukua kwa ajili ya soka la nchi kwenda juu ni kukubali kuwasaidia vijana watoke. Niwapongeze sana klabu ya Simba, mbali na kukabiliwa na majukumu mazito ligi ya Tanzania kama ulivyotoka kuniuliza muda sio mrefu, mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wamekubali kumuuza Ramadhani Shiza Kichuya wakiwa kule kule Misri ambako na ameuzwa kule. Ni jambo la ujasiri sana. Sasa ile inaonyesha vision na mission ya Simba, viongozi wa Simba kwa namna jinsi walivyo kwenye vichwa vyao na namna ambavyo wanaweza kufikiria kuisaidia soka la Tanzania. Yule akienda kule sio mchezaji wa Simba tena, lakini anaisaidia Simba kuuza majina ya wachezaji wengine watenda nje, lakini pia akirudi anakuwa na mbinu tofauti, uzoefu tofauti, mipango tofauti, ukomavu wa akili, atakuwa ameona watu wanavyoishi kwenye soka la ushindani, professional players wanaishi namna gani. Kwa hiyo wakija huku wakiongezeka kwa wengi wakatoka Abdi Banda South Africa, huyu akatoka, huyu akatoka. Wakikutana hapa, wale wachache waliobaki nyumbani wenye uwezo wataendelea kuwa na tamaa, wataendelea kushawishika, kuhamasika, ili na wao wapate bahati siku moja waende kucheza soka ughaibuni.
Asante. Nadhani na swali la kizushi, vijana wa mjini wanasema, wakati nawaeleza watu kwamba naenda kukutana na Mwalimu Kashasha, nilipata shida sana watu kuwaeleza kwa undani maana Mwalimu Kashasha. Nikasema basi kwa niaba yao, kwa nini unaitwa Mwalimu Kashasha?
Ya, mimi naitwa Mwalimu Kashasha kwa sababu mbili. Kwanza ni mwalimu wa mpira mzuri tu, lakini kutokana na jinsi mpira wetu ulivyo, wakati mwingine unaona unaweza kutumia nguvu kubwa kwenye mpira, lakini mwisho wa siku unaona yanayotokea hata kwa baadhi ya makocha na vitu kama hivi. Lakini la pili, mimi professionally mwalimu. Professionally mwalimu, nimekuwa nafundisha watu tu kwenye mavyuo, kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo naitwa Mwalimu Kashasha kwa sababu wengi wanaonifahamu, kuna vijana wengi wamepita mkononi mwangu nikiwa nafundisha soka. Kwa hiyo coach ni mwalimu kwa lugha nyingine. Yeah. Kwa hiyo naitwa hivyo kwa sababu ni mwalimu wa mpira, lakini pia professionally mimi ni mwalimu.
Asante sana.
Asante sana.